Al Kheri Online TV.
تجزون ما كنتم تعملون. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين ما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم.
فاكهين بما آتاهم.
ارجع.
فاكهين بما آتاهم ربهم.
فاكهين بما آتاهم.
أليس الله بعزيز ذي انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه.
طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. فأخرجنا من
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلون.
مرسلين.
المرسلين قالوا إنا أرسلنا.
Muda ulipofika tu, tulivyoona yale mazingira namna gani jinsi ilivyo, nikamwambia Amini, tuna kazi tunatakiwa tuifanye Kisarawe. Nilimuuliza Maalim Fii, hivi hili jambo Kisarawe linakubalika? Akanijibu alivyonijibu, najua mimi alivyonijibu. Lakini ninachotaka kusema ndugu zangu, haya mambo mazuri tunatakiwa tuyafanyie kazi. Isiwe lengo ni haya mashindano tunamalizia hapa. Lengo tunawataka watoto waishi katika mazingira ya Qur'ani, na kama tunawataka watoto waishi katika mazingira ya Qur'ani, basi mwaka mzima tunatakiwa tuwe kazini. Mimi nipongeze sana hii kamati ya JUWAKI na hili zoezi jipya walilolianzisha. Wakasema hapana, sisi tuanzishe chuo, tukusanye watoto kutoka katika wilaya zote tuwaweke hapa, tutafute walimu wawahifadhishe Qur'ani, halafu tukimbie na jambo hili. Mimi niwapeni siri, miongoni mwa mafanikio yanayoonekana ya kazi tunazosimamia sisi tulianzia hapo. Tulianzia hapo na Daktari Aliasa pale akiwa kama kiongozi wa usimamizi wa jambo hilo. Lakini sisi hatukuanzia katika wilaya, tulianzia kitaifa. Nilibahatika kuwa msimamizi wa tahfidhi Qur'ani Karim katika moja ya taasisi za kimataifa hapa nchini. Nikienda Singida mwezi huu, baada ya miezi mitatu nikienda nakuta tofauti. Nimekwenda mwezi huu, watoto wazuri wamehifadhi, wako katika level iliyokuwa iko nzuri. Nikirudi kuja kuwakagua baada ya miezi mitatu, wale wote waliokuwepo pale wameondoka, wamekuja wengine. Na walikuwa wazuri, wamehifadhi juzuu 10, 15, wameondoka. Mazingira.
Kama Singida nikitolea mfano, utakuta watoto na ambao wameshaenda mashambani huko kupalilia vitunguu. Na sio Singida peke yake. Hili lilikuwa katika mikoa yote. Nikienda Dodoma nakuta mazingira kama haya. Ukienda Mwanza, tulikuwa na vituo vinne Mwanza vya kuhifadhisha Qur'an. Mazingira ndio hayo hayo. Tukaja tukakaa, tunafanyaje? Mazingira ndio haya, tunafanyaje? Tukazunguka katika mikoa yote, tukaokota okota watoto, sio wengi, tulichukua watoto kama 20 tu, tukawatengenezea sehemu, tukawaita Darul Qur'an. Darul Qur'an ilikuwa na walimu wanaohifadhisha Qur'ani pale, wakiongozwa na Daktari Aliasa. Wakati huo kijana mdogo na yeye mwenyewe anasoma, lakini ndio aliokuwa anaongoza darasa pale.
Ile markazi ya Ashabul Kahfi kiwanja cha kwanza alikinunua Mheshimiwa nani Dr. Dau, Mheshimiwa Dr. Dau ndio alikinunua kiwanja cha kwanza pale. Kile kiwanja kimeandikwa kwa taasisi ya Al-Falah Islamic Center. Al-Falah Islamic Center ni taasisi ya Sheikh Kaporo. Kwa hiyo Dr. Dau na Sheikh Othman Kaporo ndio waliofanya process ya kununua kiwanja cha kwanza cha Ashabul Kahfi. Lakini akaja mwamba Sheikh Nuruddin Kishki, naye akalitangaza jambo dunia nzima, wakaitika na wakajenga kituo kikubwa, tukanunua kiwanja cha pili na tukajenga na markaz Ashabul Kahfi. Kwa hiyo hawa wote wawili ni baba zetu, ni walezi wetu, ni ndugu zetu, ni wazazi wetu, ni walimu wetu. Lakini pia mama yetu Aisha Sururu naye ni mdau mkubwa katika kuhamasisha. Nakumbuka Ashabul Kahfi wakati kina mama wanaanza kujifunza cherehani, yeye ndiye alileta zile cherehani zote. Tunawashukuru wazee wetu hawa. Sheikh Nuruddin Kishki, unasema mwamba wa mwambani, karibu maiki ya kwako. Karibu ongee na hadhira. Hadhira ipo kwa ajili ya kukusikiliza ili waweze kupata ladha ya maneno yako. Karibu sana baba.
Zangu, Qur'ani tukufu ni kitabu chenye kusomwa kama alivyosema mwenyewe Allah katika suratu Al-Muzammil, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, someni kile kilichokuwa chepesi katika Qur'an. Akasema tena faqra'u ma tayassara minhu, someni kile kilichokuwa chepesi katika Qur'an. Qur'ani tukufu pia ni kitabu ambacho kikisomwa tunalazimika kukisikiliza, kama ilivyokuja katika suratu Al-A'raf, wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Na pindi ambapo Qur'ani tukufu itakaposomwa, basi sikilizeni na nyamazeni ili mpate kurehemewa. Qur'ani tukufu pia ni kitabu chenye kuhifadhiwa kama ilivyokuja katika suratul Ankabut, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm, bali hizi ni aya zilizo waziwazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Wanawachuoni wa usuli wanasema wa bididdiha tatabayyanu al-ashya'u, ikiwa nina maana yeyote ambaye hana chochote katika kifua chake kutokana na Qur'ani, huyo sio msomi, kwa sababu Qur'ani inathibitisha miongoni mwa wasifu wa wasomi ni kukimeza kitabu. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilma, bali hizi ni aya zilizo waziwazi kabisa zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Walidhalika hata Bwana Mtume katika Jamiu Tirmidhi anasema inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani Hakika yule ambaye katika kifua chake hana chochote katika Qur'ani, pangu pakavutia mchuzi, kifua chake ni sawa na nyumba bovu. Qur'ani tukufu pia ndugu zangu ni kitabu chenye kushindaniwa, kama mwenyewe alivyosema katika Suratul Fatir, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu. Mheshimiwa Jafo, ukimwona mtu yoyote anajihusisha na kitabu hichi, huo ni uteuzi kutoka kwa Allah, si kila mtu anaweza kujihusisha. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu wale tuliowateua katika waja wetu. Faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Kitabu hichi pia ni kitabu chenye kushindaniwa. Habari zake ni pana sana, muda wangu si wa kusema hayo, lakini nimalizie nikwambie, Qur'ani tukufu ni nuru, na mwenye kushika Qur'ani atakuwa nuru, kama ilivyokuja katika Suratul Taghabun, faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, muaminini Allah na mtume wake na nuru tulioshusha.
Mashindano ya mwaka huu tunafanya makusudio yale tunayofanya miaka yote kwa walimu zetu, lakini mwaka huu walimu tumebadilisha dau kidogo. Katika juzu ya kwanza, mshindi atatoka juzu ya kwanza, mwalimu wake atapata, mshindi wa kwanza atapata 150,000. Kwa hiyo mwanafunzi anapata, mwalimu atapata 150,000. Mshindi wa pili na mshindi wa tatu walimu zao watapata 50,000 50,000 kwa juzu ya kwanza. Juzu ya pili, mshindi wa kwanza mwalimu aliyomfundisha au chuo hicho watapata 150,000, na mshindi wa pili na watatu watapata 50,000 50,000. Japokuwa juzu ya kwanza nimeambiwa ina watu watano watano, lakini wamekuwa vetted katika wale watu watatu wa mwanzo. Hiyo inaenda katika juzu ya pili, juzu ya tatu, juzu ya nne, juzu ya tano, juzu ya sita. Ila ikifika juzu ya 10 mambo yanabadilika, kwa sababu walimu wamefanya kazi kubwa. Mwanafunzi akipata zawadi yake, mwalimu aliyopata, mwanafunzi aliyopata juzu ya kwanza, mshindi wa kwanza katika juzu ya 10, mwalimu atapata shilingi 200,000. Lakini mshindi wa pili na watatu, mwalimu hao watapata 100,000 100,000. Halikadhalika juzu ya 30 zawadi atapata mwanafunzi, lakini mwalimu atapata juzu na shilingi 200,000, na wa pili na watatu atapata shilingi 100,000. Nafahamu walimu wao wengine wa juzu 30 inawezekana hawapo hapa, lakini uadilifu ni kwamba mwanafunzi akipata hapa, mwalimu wake aliyofundisha zawadi hii iweze kupata vizuri. Lakini na imani kwamba walimu sasa nitaendelea kwenda kushindana na walimu wangu, na hapa inawezekana mwalimu mmoja akasomba zawadi zote hizi, kwa sababu hasira hii shekishi hapa walimu mpaka alikuwa anataka kupigwa. Mtu anabeba bahasha anaweza kusema mwakani sikubali. Kwa hiyo hapa kutakuwa na shughuli nzito sana. Inawezekana hapa mtu akatoka na hizi zawadi, wa kwanza, wa pili, wa tatu anabeba yeye, wa kwanza, wa pili, wa tatu anabeba yeye, kwa sababu ya hamasa. Lakini nishukuru sana waandaaji wetu ambao tumepanga kwamba na tushukuru sana Sheikh kujaza pale kwa walimu, na hii kwa kweli tunawashukuru sana, tunawashukuru sana walimu wetu wale wote ambao wameshiriki. Nimeambiwa kuna walimu 32 kutoka yale mashindano ya mwanzo mpaka hapa, ambao wataalamu wametuambia kwamba kila mwalimu atapata shilingi 100,000. Kama ni hela ya sikukuu, mwalimu asitoke mkavu mkavu. Kwa hiyo walimu wote wa 32 kila mwalimu atapata shilingi 100,000 kwa kadri waandaaji walivyoniambia. Kwa hiyo ukiweka na kile kishungi cha Sheikh, ina maana sasa mambo yanakuwa mazuri zaidi. Imani yetu kwamba vijana wetu wataendelea kushindana, lakini vijana watakuwa kwa wajue makusudio ya kitabu hichi maana yake ni nini.
Shilingi 500,000, takbir. Na mwalimu wake atapata shilingi 150,000. Takbir, takbir.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wafuatao sasa ni washindi watatu wa kundi la juzuu 10, nikianza
Sheikh Kishki, urudi tena kwa niaba ya Sheikh Apollo. Sheikh Apollo amesema umeachiwa wewe uje katika juzu ya 10.
Hapa ni peke yake hapo, juzuu ya 10 yuko peke yake.
Mshindi wa tatu kundi la juzuu 10 ni mwanafunzi Salom Sadiq Salom kutoka Fathi, alama zake 93.33.
Anapata shilingi 400,000, takbir. Na mwalimu wake atapata 100,000, takbir.
Mshindi wa pili kundi la juzuu 10 ni mwanafunzi Hajira Salum Ali kutoka Qiblatain, alama zake 95.16.
Atapata 500,000, takbir. Na mwalimu wake anapata 100,000, takbir.
Mshindi wa kwanza kundi la juzuu 10 ni mwanafunzi Kasim Ali Hamad kutoka Taalim, alama zake 95.5.
Anapata shilingi 600,000, takbir. Na mwalimu wake atapata shilingi 200,000, takbir. Juzuu 30 mwenye mshindi. Tunakushukuru Sheikh Kishki, imebakia juzuu 30 nani mwenyewe. Amesema abaki naye. Takbir.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa ridhaa yako niwalete kwako washindi watatu,
Na Sheikh wa mkoa nimeangalia kwenye kabrasha la watoaji zawadi, ukae katika juzuu 30 tafadhali.
nikianza na mshindi wa tatu wa kundi la juzuu 30 ni mwanafunzi Amin Ayubu mwenzangu kutoka Bilal, alama zake 98.66.
Anapata shilingi 700,000, takbir. Takbir. Na mwalimu wake atapata shilingi 100,000, takbir.
Mshindi wa pili kundi la juzuu 30 ni mwanafunzi Suleiman Omar Ali kutoka Firqatul Janna, alama zake 98.66.
Atapata shilingi 800,000, takbir. Na mwalimu wake shilingi 100,000, takbir.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia mshindi wa pili na watatu katika kundi la juzuu 30 wamefungana alama, wote wana alama 98.66. Kwa makubaliano ya majaji, wameamua kuangalia alama za hifdhi tu ili kuweza kupata mshindi. Kwa hiyo Suleiman amekuwa mshindi wa pili kwa sababu alama zake ni 60 za hifdhi, na Amiri amekuwa mshindi wa tatu kwa sababu alama zake ni 59.5. Hivyo majaji wakamtanguliza.
Unaangalia Al Kheri Online TV.